Nilipofika kule nikaona vibe ni kubwa sana tunavyofanya PA. Yaani ingelikuwa jamaa hakunisainisha mkataba, maana yake ningemwambia niongezee hela. Kwa sababu vibe iliyoenda kupatikana kwenye zile show ni kubwa zaidi ya vile ambavyo mimi nilitegemea.
Oh yeah? Kwa hiyo ulitaja hela ukaona ni nyingi, kumbe umejiibia.
Yes, yani mimi nilijua hela ambazo nimetaja ni nyingi. Na ni nyingi sawa, lakini ilibidi niongeze zaidi.
Oh yeah?
Yes.
Kufika kule watu wanaelewa sana.
Watu wanaelewa sana.
Ilikuwa ni mara ngapi kwenda huko Mwanza?
Mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Yes.
Unapigiwa simu kwa mara ya kwanza, tunaenda Mwanza.
Yes.
Ulihisi kwamba naweza nikawa na mashabiki kiasi hicho?
Kwa sababu nilikuwa napata DM nyingi sana, sasa hivi hamna mkoa ambao sijapata DM kwamba nikafanye show. Nilikuwa ninaamini ninachoenda kukifanya watu watajia, kwa sababu kwanza lile ni jiji na hata sehemu ambazo nilizokuwa nafanya ni sehemu ambazo zina watu wengi, ni kubwa kuliko hata hapa Makambako. Sijui unanielewa.
Oh yeah?
Kwa hiyo nilipofika wakati hata tunafanya promo nilikuwa ninaamini kwamba watu lazima wajae kulingana na kwamba PA nilipokuwa ninaifanya watu walikuwa wanakuja kunishangaa tumuone B2K ndo nani. Yeah.
Ya, sio bwana. Wakati umeondoka tuliletewa msanii hapa anaitwa Dice Voice, tukaambiwa ni msanii ambaye yuko chini ya Star Beat pia.
Yes, kweli.
Lakini kwa sababu aliongea mameneja ibidi tu tumeamini tu hivyo.
Mabosi.
Unaweza kusema pia na wewe.
Yeah. Na kweli mimi sasa hivi niko na msanii mpya ambaye anaitwa Star Beat. Shalma bado yupo, lakini niko na msanii mwingine zaidi serious zaidi ambaye anaitwa Dice Voice, na ndo ambaye sasa hivi tuko kwenye promotion naye.
Oh yeah?
Tumefanya nyimbo yake ya kwanza inaitwa Inauma ambayo tumefanya ndani ya studio za Star Beat Records. Amefanya producer Tony, tumeshoot na video na Mr Creation.
Yeah, video kali sana.
Yes.
Nimeiona ile.
Yeah, tumewekeza.
Oh yeah?
Tumewekeza na tunaendelea kuwekeza zaidi. Watu nafikiri wataendelea kupata makubwa zaidi. Mimi ninachokiomba kwa wana Makambako, mimi naomba kama ambavyo walinisupport mimi, naomba pia wamuone huyu mdogo wamsupport. Yaani wamsupport, watu wa request magoma, lakini pia wakienda wa view, wa subscribe channel yake awe mkubwa zaidi ya hapa, kwa sababu ninaamini katika yeye na ana kipaji. Yes.
Hii ni mara ya kwanza leo naona unamuombea promo msanii afu sijawahi kuona hivyo. Kwa nini umeamua kuwekeza nguvu kubwa kwa Dice?
Na anawekeza nguvu kubwa kwa sababu kwanza ana respect. Ukiacha respect, anaamini katika anachokifanya, anapambania anachokifanya, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wako serious na kile ambacho wanakifanya. Kwa sababu mimi Dice toka aanze kuniomba kwamba brother, naomba niwe karibu na wewe sasa hivi, huu ni mwaka karibia wa 3.
Mwaka wa tatu.
Yes.
Alisema siku ile Ton Touch hapa kwamba huenda hata wewe kukutana na Ton Touch ni kwa sababu ya Dice pia.
Ni kwa sababu ya Dice. Sahihi kabisa.
Oh yeah?
Aliniomba collab, si ndio? Yes, nilikuwa nimeenda kijijini kwao kwa ajili ya kufanya show.
Yes.
Alikuwa ameanza kuniomba collab toka muda sana. Kwa hiyo nilipofika akaniambia brother bana, nakuomba twende tatu kwa producer wangu. Una producer huko anafanya vizuri kweli. Ndio kwenda kumkuta Tony.
Oh yeah?
Yes, na tukafanya kazi.
Mlianza kurekodi kule Igole ile.
Kule kule, yes, tulirekodi Igole kule kule. Kwa sababu Tony alikuwa na mic nzuri, alikuwa na sound card nzuri ambazo kwa kibushibushi sio mbaya.
Fresh yani.
Yes.
Kilichokuvutia zaidi kwa Dice ni nini?
Kwanza anajituma, lakini pia ana respect. Kwa sababu mimi nimeanza huwa, yani alikuwa ananitumia link zake kwa siku zaidi ya mara 4 mara 5. Brother link, brother link, yani anakutumia unaiona unapotezea, unakutana na nyingine utafungua tu.
Oh yeah?
Ukiona hivyo ni mtu ambaye tayari ana hamu ya kufika sehemu. Sijui umenielewa. Kwa sababu hata mimi nilikuwa kama yeye, mimi mtu wa kipindi hicho wakati na bwana naomba interview bwana, apokee simu zangu naweza nikapiga kuta hata message call 50. Kwa sababu nataka interview, najua ukinipa interview nitafika mbali zaidi.
Kuna watu tunawafikia.
Au najua ukinisupport nitafika mbali zaidi. Kwa hiyo ni mwana Douglas kwanza ana respect, lakini pia anaamini katika kile ambacho anakifanya na anaamini kwamba sasa hivi anawekeza nguvu na muda wake kwenye muziki kusudi baadaye muziki uje umfanye yeye aishi maisha mazuri, lakini pia ale na familia yake.
Oh yeah.
Yes.
Oya Raisi.
Naam.
Vipi?
Fresh.
Hivi toka umeachia ngoma Inauma, kuna mabadiliko yoyote unayaona?
Makubwa sana, mabadiliko makubwa sana nayaona kwa sababu toka nimeacha kazi ni wiki 3 hivi nadhani tunaenda, wiki 3 wiki 4 hivi. Naona mabadiliko makubwa kwa sababu tumekuwa tunapokea simu nyingi sana kwa kwanza.
Simu za nini babu?
Tunapokea simu.
Hata
Simu nyingi tunazozipokea kwa sababu gani? Napokea simu nyingi kwamba oya, leo kuna jua sio nini, si unajua kuna watu wale yeah.
Wanakupongeza yani, shout out nyingi.
Kwa mabadiliko ni makubwa nayaona.
Juzi kati ulikuwa na show hivi Pasaka.
Hapana.
Kwa kuna tangazo nilifanya hapa, Dice Voice atakuwepo, sijui nani Kipagamo huko, ukwenda na maana.
Sikuenda, sikuwa sawa kiafya.
Na kwa hiyo ukwenda.
Yeah.
Mtu akikuhitaji saizi kwenye show, naamini unaweza kufanya.
Nafanya show.
Unafanya nini na kingoma kimoja?
Tunafanya show, so kwamba na ngoma moja Star Beat. Toka nimesainiwa Star Beat, ila before na kazi nyingi.
Oh yeah?
Yeah.
Waonaje mabadiliko kutoka kipindi hicho ambacho unafanya harakati mwenyewe ukishirikiana na Tony na kipindi hiki ambacho upo Star Beat?
Ndo maana nisema kwamba mabadiliko nayaona makubwa kwa sababu kipindi Kabisa kabisa, yani kuna vitu ambavyo naviona ni vikubwa sana ambavyo mimi nikiwa peke yangu kipindi hicho napambana pambana nilikuwa hata sivijui yani.
Ukilinganisha na nyuma.
Lakini sasa hivi ndo nimeanza kujua muziki kwamba muziki kuna channel hizi na hizi, kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana. Yeah.
Hii inakufanya ujijengaje? Yani uhakikishe kwamba sasa huko na kuelekea mwenyewe inabidi nifanye hivi na hivi ili nisije nikawaangusha walioniamini pia.
Napambana mradi tu ni tuseme kwamba ni juhudi zaidi. Yani naongeza tu juhudi ile kupambana kufanya vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Kwa wiki una rekodi ngoma ngapi?
Kwa wiki na rekodi ngoma 3 mpaka 4.
Hizo mpya kabisa na tunamaliza.
Yeah. Ndio.
Na zinakuwa unyama.
Kabisa.
Unaandika mwenyewe?
Ndio, naandika mwenyewe.
Kuna ngoma yote ushaandikiwa ukafanya?
Ambayo nishaandikiwa nikafanya. Zipo lakini hazijatoka.
Umekuandikia nani?
B2K.
Yeah, B2K bwana, mimi mwenyewe aliniandikiaga kuimbo kimoja. Napo alikuwa anajirudishia kwa sababu nishamwandikiaga ngoma zake. Kwa alikuwa anajirudishia tu, ni mwandishi mzuri.
Kabisa.
Oh yeah. Inauma imeendaenda kwa hizi wiki ngapi? Mshafikiria kuja kuachia ngoma tena kwa muda gani?
Nadhani kama baada ya wiki moja tunaweza tukaachia ngoma mbele.
Ipo tayari. Maana tuna mawe mengi.
Ipo tayari. Tuna ngoma nyingi sana.
Mipango imekaaje B2K?
Mipango nafikiri kwa sababu sasa hivi Dice anajitafuta. Hatutaenda kwa ratiba ambayo kwamba labda mimi naachia ngoma kila baada ya miezi miwili. Huyu bwana kila mwezi anatakiwa anaachia ngoma. Yaani atakuwa anaachia full, maana yake tukisema labda kwa mwezi anaachia ngoma moja, hizo ni sawa na video mbili, maana kuna ngoma mbili, maana kuna audio na video pia. Ni vitu viwili tofauti.
Oh yeah.
Kwa hiyo kila mwezi lazima aachie audio na video yake. Kila mwezi lazima ziende, yes.
Ziende. Au sio bwana?
Yeah.
Haina noma. Kwenye ile video alifanya creation.
Yes.
Una video zingine tena ndani kwamba hivi ngoma si tunazo bana za kutosha
Video zipo.
ambazo umesha shoot tayari.
Yeah.
Zinasubiri muda tu.
Yeah, zipo.
Na au sio bana?
Ndio.
Haina noma. Bana, watu ambao mnanisikiliza, tunahitaji support ya kumsupport Dice Voice kwa mara ya kwanza leo. B2K anamtambulisha kama msanii wake, lakini pia tushatambulisha hapa tukiwa na meneja pamoja na producer Tontach au vibana. So kama vipi, anachohitaji ni support kubwa sana. Hivi Dice, nikikwambia uombe support kwa watu, unadhani ni kitu gani ambacho unahitaji watu wakufanyie?
Kwanza kabisa mimi kitu ambacho nakiomba kwao ni kwamba wanaweza wakaingia YouTube, watch Dice Voice pale, akasubscribe channel yangu, in short kufuatilia kazi zangu, si unajua eh? Alafu pia wakaingia Instagram, wakanifollow.
Na sio?
Ndio support yenyewe ambayo mimi naiomba kutoka kwao.
Support nyepesi sana wanangu, yani aombi hela. Anachoomba ni kama una bando muda huu hapo, unaweza kaingia YouTube, upo na smartphone kumsupport Dice Voice muda huu hapa mwanangu. Una bando kwenye simu yako haili hata MB 2, yani haziishi. Unachofanya, ingia YouTube, nenda kwenye YouTube channel ya Dice Voice. Tunaandika Dice Voice hivyo hivyo.
Yeah, Dice Voice.
D
D I C E.
Au kwa kurahisisha unaweza kaandika Dice Voice inauma.
alafu
Ile account ambayo italeta
Yeah.
wimbo.
wimbo pale chini utaona kabisa video nimeweka kwenye account yangu mimi.
Yes.
Audio nimeweka kwenye account yake. Kwa hiyo kuna B2K Mnyama na Dice Voice. So nenda kwenye Dice Voice pale. Click ile, nenda kwenye maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Subscribe, like, turn on notifications. Then chukua ile link, weka status, share na wanao kwenye magroup tofauti tofauti. Tunachokihitaji ni kwamba tunahitaji sasa kijana afanye vizuri, lakini pia aingie mtaani atambulike. Watu wa Tanzania wamjue anafanya nini.
Na au sio bana?
Yes.
Kwa support ndio hiyo ambayo jamaa zetu wanahitaji kuhakikisha una support kazi zao, itakaa fresh zaidi endapo ikawa hivyo na vitu kama hizo hapo, au sio bana?
Yeah.
B2K tuna show nyingine sasa hizi eh?
Tuna show Tanga.
Tanga.
Yes, tuna show Tanga. Tupo kwenye kunegotiate. Japo mimi kiasi ambacho wameniambia sijaridhika nacho. Kwa hiyo bado tuna negotiate. Wakijaa kwenye 18 basi wakikubali kile ambacho nakitaka.
Tutishe sasa mapromote.
No, mimi sasa hivi nafanya muziki kazi bro.
Kwani sasa hizi B2K nataka kwenye show shilingi ngapi?
Milioni 2.
Zote hizo. Baba
Nakupa hesabu ndogo Gamidi. Audio nafanya Star Beat Records. Free kabisa. Labda nitampa Tony labda kama hivi nitoka kwenye show nimerudi labda nampa shilingi 50,000.
Sijui umenielewa. Labda au nimekaa amekaa tu ni ana hela ya kula nitampa. Hiyo ni sawa sana free. Acha tusipigie hesabu za audio. Video. Sawa? Director labda atataka yeye tu atataka hela ya kula 500,000. Sawa? Sasa hivi mimi nashutia ready. Ready ni 700,000. Masaa 12 ready camera.
Ready ni nini? Sasa ndio wewe unamaliza sentence. Watu wengine hawajui, wanajua utashukua, wanajua unashutia nyekundu.
Ready camera. Masaa 12 ni shilingi 700,000 kukodi.
Kukodi. Oh yeah?
Sawa, mavazi ninayotumia kwenye video maximum ndogo ni 500,000. Mimi na video vixen. Bado hujamlipa video vixen 100,000. Achilia mbali usafiri. Achilia mbali kula. Achilia mbali location ambayo ukienda kwenye apartment ya mtu Dar es Salaam hela ndogo ni 300,000. Yaani hiyo ni hela ndogo, maana yake kuna zaidi hata ya hapo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo unakuja kukuta nyimbo moja tu, yani video moja ninaiandaa kwa gharama isiyopungua milioni 4 kasoro.
Oh yeah?
Yes.
Du, noma sana. Hivi hujawaza kufungua kijiwe cha kugonga boksi za nyanya pale kwamba kumbukumbu?
Ah, hapana. Japo mimi na respect ile kazi kwa sababu nilipambana kupitia ile kazi, nilikuwa nagonga box napanga nyanya mpaka hivi ambavyo nimefanya ndoto walau inaenda kwenye iwe. Sijui umenielewa?
Sasa saizi kwamba tushafika bana, saizi inabidi tuwe mabosi tuajiri vijana.
No, mimi sijafika bado bro. Mimi muziki na udai hela nyingi. Mimi nataka nifanye show milioni 100 brother. Lakini inabidi ifike stage napokea linki za Kenya, USA, sijui hamna kisichowezekana.
Ndio unako
Kwani kina Monde wameweka nini? Wametengeneza channel, wametengeneza watu ambao wanaweza kufocus na kile ambacho wanakifanya. Okay, Gamidi utadili na Tanzania, Flavo labda utadili na USA. Sijui umenielewa. Very simple. Kila mtu ana sehemu yake ya kusimamia.
Saizi nimeona kuna wasanii wanafanya hivi. Yaani mfano kwa mameneja wa nje.
Yeah.
Unaweza kumtafuta meneja labda wa, tuchukulie mfano Nigeria, ukaangalia labda meneja wa Wizkid.
Yes.
Ukamtafuta ukaongea naye kwamba bana mimi ni B2K Star Beat bana, mimi Tanzania huku ni mnyama kabisa.
Noma kabisa.
Huku bana tunafanya vizuri, sema nataka tupenye hapo.
Yeah.
Alafu yeye ukamsaini kwamba yeye na adili na marketing ya kule. Yaani ukatafuta meneja wa kule ndo asimamie kazi zako kule.
Na kwangu mimi ni rahisi kwa sababu naongea hivyo kwa sababu nishawa DM karibia mameneja watatu. Lengo ni kutaka nilimDM manager mmoja wa Kenya, nikamDM manager mwingine wa Msumbiji. Sawa? Alikuwa mara kwanza nilivyomtumia message hakunijibu. Nikakopi link nikamtumia. Alivyoingia kwenye akaangalia status yangu, akaingia Instagram, akaingia YouTube, akanicheki, akaniambia bosi inakuaje bosi wangu, niambie. Na mimi nilikuwa nakutafuta sana. Kwa hiyo unakuta sasa hivi hatuwezi kutumia nguvu kubwa. Japo mimi ninahitaji kufika mbali zaidi ya hapa na mipango ipo. Nashukuru Mungu kila tunachokifanya kinakaa kwenye mstari. Kwa hiyo mipango ipo.
Da, sio bana.
Yes.
Haina noma. Dice, una jambo lolote la kukamilisha tumalize time ya DJ Jose hapa?
Kwanza kabisa mimi nishukuru uongozi mzima wa ICFM. Pia nikushukuru brother Gami D kwa kusupport, kwa kuona kipaji changu mpaka kunipa hii nafasi. Afu pia niwaombe shabiki zangu wanaonisikiliza muda huu, unaweza kaenda YouTube andika Dice Voice Inauma, utakutana na kazi yangu pale. Ina wiki mbili, video tumeachia na wiki mbili, afu imeenda sana. So cha kufanya wazidi kuisogeza iende mbali zaidi. Afu pia unaweza twende Instagram. Instagram andika Dice Voice ni follow pale, Facebook pia Dice Voice, utakuwa umetisha unyama mwingi.
Na sio.
Yeah.
Kupitia Boomplay na digital platform tofauti tofauti. Labda na sisi tunawapenda sana, sisi tunaitwa Star Beat, hatuna ubaya wala hatuna shughuli ndogo.
Nikitoka hapa saa 10 mimi nakuja Star Beat.
Karibu sana.
Sema jana nimekuja bwana, nashukuru mlinipa nauli. Lakini meneja alichonifanyia sijapenda.
Meneja alikupa 100 ya pipi.
Meneja akanipa shilingi 100, meneja. Sio sawa.
Sasa unapata ya pipi na kusaidia kutembea.
Nikitoka nakuja bana saa 10 nakuja ni walao nifanye hata ngoma tu Na sio bana.
Bana, karibu sana boss, karibu sana. Karibu sana.
Auje, tumekamilisha na wanetu kutoka Star Beat. Hapo ni B2K pamoja na Dice Voice. Tulikuwa pia na meneja Flavo ambaye amesimama kama kameramani na vitu kama hizo hapo. So bana, ngoma inaitwa Inauma, hii hapa.